Just not sure that this is who I'm supposed to be.
Baada ya miaka kadhaa ya ndoa, bibie Billy anagundua alifanya huge mistake kuingia ndoani na mwanaume ambaye yuko naye. Hii ni kutokana na kukosa lile huba ambayo alilitarajia, kitu ambacho kinamfanya aanze kumisi ex wake ambaye kipindi cha mahusiano yao ilikuwa ni dabi zaidi ya Simba na Yanga wawapo hubani. Oh yeah, hii series inaitwa SEX/LIFE. By the way, ni mzigo mpya kabisa kutoka Netflix na iliachiwa Juni 25 mwaka huu, na ni season moja tu, ina episodi 8 kali hot za moto sana. Humu ndani kuna bibi anaitwa Sarah Shahi ambaye ameigiza kama Billy Connell. Ni mama wa watoto wawili na ni mke pia wa mwamba wa kuitwa Cooper. Lakini pia kuna Michael Vogel, huyu ameigiza kama Cooper Connell ambaye sasa ndo mume wa Billy, lakini pia ni baba wa watoto wawili. Kisha kuna huyu mwamba wa kuitwa Adam Demos, yeye ni ex sasa wa Billy Connell, ingawa ndani ametumia kama Brad Simon. Lakini pia kuna bibi anaitwa Margaret Odette, yeye ameigiza kama Sasha, huyu yeye ni shosti sasa wa Bill Connell. Hii series, kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba ni historia ya kweli kabisa ya mwanamama wa kuitwa Bibi Easton ambaye alihamishia kwenye kitabu ambacho alikipatia jina cha 44 Chapters About 4 Men kabla kuletwa kwa mtindo wa filamu. Kwenye hii series humu ndani wanandoa watapata kitu kikubwa sana, na wale ambao wana mpango wa kuingia kwenye ndoa pia watapata zile do's and don'ts ambazo naamini zitawasaidia kwenye ndoa. Ndoa ina vitu vingi sana ndugu zangu, maana hizi mambo unakuta mtu yupo kwenye mahusiano na mtu na anapitia mavitu mengi, adventures za kutosha, alafu hawaji kuoana, na unakuja kuoana na mtu ambaye ndo basi umekutana na amefaa kuwa mume au mke, lakini kumbukumbu zako zote zipo kwa ex wako. Na hiki ndio ambacho kimemtokea bibie Billy ambaye alipata mume mzuri sana wa kuitwa Mr. Cooper Connell, mchapakazi mwenye kujali familia. Lakini sasa linapokuja swala la huba kama huba, mwamba na staili yake ya maisha tofauti ambayo huyu bibie Billy hajazoeshwa wakati yupo kwenye mahusiano yake na ex wake ambaye ameshamalizana naye wa kuitwa Brad Simon, ambaye kipindi hapo kwenye mahusiano vitu vilikuwa hot kinoma, na huyu ex wake walikutana wakati bado anasoma chuo. So waliishi maisha ya mahusiano ambayo kumbukumbu yake hadi leo inamtesa Billy akiwa kwenye ndoa, anamkumbuka sana ex wake. So hii inabaki kuwa ni siri yake hadi pale ambapo mume wake anakuja kugundua baada ya kucheck laptop ya mke wake, anakuta mkewe kumbe huwa ana note kila kitu ambacho kinamtokea kwenye maisha yake, kuanzia mahusiano yale mpaka kwenye ndoa yake. So jamaa anakuja kugundua kwamba kumbe mke wangu simfiki kiasi hiki. Unaona, sasa ndo utamu wenyewe wa series unapoanzia hapo ndani. Moja ya scene ambayo najua watu wengi wameipenda ama utaipenda kuja kucheck hii series ni pale ambapo huyu jamaa Cooper ambaye ni mume wa Billy, baada ya kugundua kuwa mke wake amerudisha hisia kwa ex wake, ikabidi amtafute huyo ex ambaye anatoka na mke wangu ni nani. Akaja kumkuta ni bad boy fulani hivi. So akaanza kumfuatilia ajue ni nini ambacho yeye amezidiwa na huyu jamaa. So kuna sehemu moja alimfuata jamaa akiwa gym, huyu ex wa mke wake. So naye pia ikabidi aingie gym apige pige tizi. Ikafika ule muda wa kwenda kuoga, ex wa mkewe akawa ameingia kuoga, naye pia ikabidi aingie kuoga bafu hilo hilo, na akawa amemchungulia sasa aone huyu vipi. Ambacho akuja kukutana nacho, ikabidi anyoshe mikono juu na akaona kweli wife wangu ana deserve kunicheat na ex wake. Series hii usubutu kabisa kutazama ukiwa na watoto, tazama ukiwa mwenyewe mtu mzima kabisa, ama ukiwa na bebe na nini, unajua zile. Na series hii tunayo kwenye ofisi zetu zote kuanzia Magomeni Mikumi pale Manzese Tip Top pamoja na Ilala mtaa wa Arusha. Na wenyewe wamepatia rate ya 6 ya 10, lakini mimi binafsi naipatia 7. Wewe pia niambie umeipatia ngapi, dondosha kwenye comment hapo. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Yeah.